Mapato ya wakulima wadogo wa zao la mkonge kupitia kampuni ya Katani Limited ya mkoani Tanga yamepanda kutoka shilingi milioni 140 mwaka 2005 hadi kufikia shilingi bilioni 3.6 mwaka 2016. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Katani Limited, Salum Shamte, katika mahojiano na MCL Digital yaliyofanyika ofisini kwake. Mkurugenzi huyo aliwataka wananchi waangalie fursa zilizopo katika zao la mkonge ili wapate mapato zaidi.
Ya kuona ni namna gani hizi fursa zote tunaweza tukazichukua na kuweza kuleta mabadiliko ya haraka, hasa katika utayarishaji wa viwanda. Kama nilivyosema, kuna fursa nyingi ya viwanda vya kubangua mkonge, viwanda vya kutengeneza nishati kutokana na mabaki ya mkonge, viwanda vya kutengeneza mbolea kutokana na mabaki ya mkonge, viwanda vya kutengeneza chakula cha mifugo kutokana na mabaki ya mkonge, viwanda vya kutengeneza madawa aina tofauti. Ule mmea wa mkonge una madawa kutoka kwenye majani, kwenye shina na mpaka kwenye mizizi yake kuna madawa. Utafiti ambao umefanyika, tunajua hivi vitu vinawezekana. Aidha, kuna viwanda vya kutengeneza vifaa vya ujenzi ambavyo vinatumia mkonge. Wenzetu wengi, nchi nyingi, Ethiopia,
Ile hoja amekuja hapa ili kusudi kuweza kuona ni namna gani tunaweza tukapanua.
Nigeria, Mali, Morocco, Libya, Mashariki ya Kati, wananunua mkonge kwa ajili ya kutumia katika ujenzi wa nyumba. Tanzania hatujaanza, hakuna sababu kwa nini na sisi tusianze.
Kwa upande wake, meneja mahusiano wa kampuni hiyo Theodora Mtejeta amesema hadi Novemba mwaka huu wametumia jumla ya shilingi milioni 53.5 kusaidia huduma za jamii ikiwemo elimu, afya, mazingira na watu wasiojiweza. Kampuni hiyo ilianzisha kilimo cha wakulima wadogo ambapo hadi sasa hivi kuna wakulima 1200 chini ya mpango huo.